Sana mwanao. Amebadilika sana Sharon. Kwa kweli kabisa haniridhishi mimi mambo yake alivyo. Ndio maana nimeona afadhali nije hapa nikwambie wazi kabisa. Hajafika muda mrefu, tuseme ni siku nyingi tu hajafika.
Na hapa naaga kwamba naenda chuoni.
Sasa afiki. Labda napitia sehemu zake nyingi, lakini afiki kabisa. Sijamuona mimi.
Sawa? Njoo.
Marhaba.
Nataka uniambie mahudhurio yako chuoni. Mbona umekaa kimya? Ongea.
Sharon, nimekuja hapa kumuuliza mzazi wako kuhusu tabia yako ilivyo. Sikuja hapa kama profesa, nimekuja hapa kama mjomba wako. I don't like your behavior at all. Okay? Sipendezwi na tabia yako.
Mwongo. Ndio maana mimi sikutaka asome hapa huyo. Na nimeshaamua kwamba unaenda kusoma Australia. Unataka hutaki, unaenda kusoma Australia.
Lakini baba,
Lakini nini? Mimi nishaamua. Uamuzi wangu ndio huo. Kwa sababu wewe unakuwa bado unakuwa na utoto. Sasa nataka uende kule upate akili, ujue namna kuishi na familia na ujue maisha yakoje.
You must be strong. Lazima uwe ngangari. Huyo inavyoonekana there's a problem somewhere.
Nishaamua. Anakwenda kusoma Australia. Finish.
mwenzangu hayo ndio alonikuta. Sio hata nafanyaje.
Listen my dear friend Sharon. Jaribu kubadilika. Nafikiri baba ni yake, so ukasome huko, anaogopa labda unaweza ukaharibikiwa ukiwa hapa.
Kausha wewe, mimi siwezi kubadilika. Mimi ndio nilivyozaliwa hivi. Kwa hiyo mimi kubadilika ni ngumu sana. Wewe kama vipi nipe ushauri mwingine.
Sasa mami, unadhani utafanya nini? Na babako alivyokuwa mkali kama mbogo. Hata nahisi mamako anapata misukosuko, maana yake kuolewa sio masiala.
Muongee kuhusu kuolewa. Nimepata idea.
Idea gani?
Kuolewa? Nitafanya kitu kimoja. Nitachukua mtu nitampeleka kwa babangu kumtambulisha kama mchumba wangu. Hapo najua baba hata analazimisha tena niende nikasome nje.
Listen Sharon. Kuolewa is not a problem. The problem is who is the guy? The guy ni nani?
Yeah, that's the question.
Ila hapo pagumu.
Nani? Huyu mchumba.
Nishajua kumpeleka.
Tell me bwana wana Sharon.
Dani.
Dani?
Peleka Dani.
Yeah.
Yeah, serious, msicheke. Nitampeleka Dani. Unajua Dani alivyo kizito vile. Baba atajua ili PDG sijui la wapi.
Nani?
Kumbe hana lolote.
Kwa the way alivyo kibonge, hata mimi mwenyewe kiletea lazima nitashangaa. Hisi ni mtu ana mapesa yake, ana makampuni yake. You must be kidding.
Baba ataona ili sijui la wapi lina hela. Kumbe toka mbali.
Oh my God.
Serious, nitampeleka.
Nyie kunyweni kahawa.
Kunywa vitu vichungu.
Hapana.
Mambo uji wa ulezi.
Kashata na kahawa.
Uji wa ulezi kama kawaida.
Kahawa na kashata ndo vinaenda.
Ah, asante baba.
Mimi naongeza nguvu.
Mimi nyingi. Asante baba.
Hiyo kwa watoto.
Haya. Badeli baba inapoa hilo. Jamani. Mimi na wazo. Hapa tunapakia kwa zamu sasa hivi. La sivyo tutauana njaa. Haiwezekani watu tumepaki mikangafu yetu imekaa hapo tangu asubuhi, mtu hujapakia hata hela ya kula huna. Watu wanapiga trip tano tano wanakwenda wanarudi.
Kaka, wewe zungumza wazi. Kwa sababu hali yako wewe na hali yetu tuliokuwa nayo sisi wote tuko sawa. Tatizo mzungumzie mtu mmoja pasuka tu.
Tuwe tunapakia kwa zamu. Umetoka sasa hivi umerudi, tuachie na sisi tupakie.
Au kwa sababu pamba nyepesi.
Hakuna kupakia kwa zamu wala nini. Niwaambieni kitu.
Kaka, kaka, kaka.
Wekeni magari yenu vizuri.
Kaka design.
Kianza kupakia kwa zamu hapa.
Dada karibu.
Asante, mambo zenu.
Safi tu, karibu dada.
Safi.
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 Karibu kahawa.
Umeona mtu wako?
Yeah.
Umeona? Karibu.
Acha hizo bwana.
Nyota imeng'ara baba.
Naomba tuongee.
Leo full burudani.
Shika uchafu nikavute. Bwana Zari ushauriwa. Acheni mambo yenu hayo.
Wewe tupake kwa zamu, pake kwa zamu. Sasa jiandae na benzi sasa. Baada ya kimeo sasa benzi.
Ndege tua Tanzania. Niambie tu.
Poa.
Wewe.
Dan. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Wewe. Umekuja na balaa jipya sio? Hebu niache nifanye kazi kidogo bwana Sharon. Kuna nini tena?
Babangu anataka nikasome nchi za nje.
We. Kwa umekuja kuniaga sio? Mtoto anaangekewa wewe. Leo unaondoka sasa.
Dani, mbona una haraka? Tulia basi unisikilize kwanza nachotaka kukuambia.
Anaambia.
Mimi nataka unisaidie. Sitaki kwenda kabisa kusoma huko. Kwanza kuna boa, mimi na mambo yangu kibao hapa ya kufanya na dili zangu nini. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kwenda kusoma huko. Sijapazoea, yani siwezi kabisa.
Kwa hiyo unanichagua niende mimi? Eh bwana eh. Bonge la zai. Mimi nakwenda saa yoyote ile, mimi nakwenda. Nilivyochoka hapa tangu asubuhi sijapakia, unaona gari ilipopigwa vumbi hiyo. Mimi nakwenda. Ila kusoma siwezi. Nakwambia kabisa umri umeshakwenda, kusoma siwezi. Ila kusoma siwezi. Nakwambia kabisa umri umeshakwenda. Ila nikifika kule siwezi kukosa kazi yoyote. Mimi nitapiga ushanta, nitafanya kazi yoyote, au driver taxi, najua leseni za kule sina, lakini mimi nitatumia akili, nitakuwa shanta tu. Napiga piga tu wazungu, ingia hivi twende, mimi kule safi. Naondoka lini?
Mimi nataka unisaidie uwe mchumba wangu.
Mimi niwe mchumba wako wewe?
Sio mchumba wa kweli Dani. Mchumba wa kujifanyisha. Kwa sababu babangu anachokitaka, anataka nitulie. Nitakapokupeleka wewe na ulivo, nikamwambia kwamba wewe ni mchumba wangu, atakubali na atakubali mimi nibaki hapa.
Hilo siliwezi. Mambo ya kupigwa risasi, risasi naziona kabisa, Sharon, naona risasi kabisa hapo zinakuja. Ah, wapi? Mimi kuchezea watoto wa watu na huyu mchumba wake agurutuka, yani kuvurumisha na risasi. Mimi natafuta, mbona natafutia balaa wewe? Hivi Sharon, kwani kila siku wewe ukija hapo unatafutia balaa? Mimi siwezi kufanya hiyo bwana, siwezi ndugu yangu. Nakwambia kweli, wewe mshikaji wangu Sharon, tunasaidiana, lakini hilo mimi siliwezi. Wala sikudanganyi. Ah, wapi? Niende mimi nikapigwa risasi? Ah, wapi, siwezi ndugu yangu.
Akupige risasi nani? Mimi babangu namjua vizuri afu namudu. Ndio maana nimetoka huko nilipotoka nikaja kukufuata wewe. Unaanza kunizingua unajua. Saidie basi Dani.
Ah, mimi hapana.
Naomba unisaidie bana.
Bwana usifanye hivyo, watu wananiangalia, angalia watoto wanaangalia kule. Acha bwana.
Sasa kwa unaogopa nini?
Acha bwana Sharon, mambo toto.
Wewe unaogopa nini?
Usifanye hivyo basi, ndio nakwambia bwana, watu wananicheki cheki, watu wananicheki kule. Noma bwana.
Aya basi sikugusi tena.
Bwana, mbona unakuja na mbona hizo zinatoka wapi bwana Sharon bwana, hebu niache bwana.
Serious. Naomba nisaidie Dani.
Hiyo siwezi. Nakwambia ukweli bwana. Utapata matatizo bwana Sharon.
Please. Serious, naomba unisaidie. Please.
Kwa nafanyaje sasa?
Mimi nitakufundisha kila kitu. Yaani kila kitu nitakufundisha.
Una uhakika lakini sitapata matatizo.
Hamna dharau.
Nitoe basi. Tangu asubuhi sijapakia, unaona gari ilivyokuwa na vumbi vile vile.
Niondoke bila kukutoa?
Najua.
Wewe wangu bwana.
Sio kunjue kwani Muhammad watatu. I don't know.
Poa basi.
I don't know.
Fresh.
Ah, poa.
Haya.
Kaka tumeona.
Utaki ni kusindikiza? Utatembea?
Ah, mimi na mambo yangu.
I don't know.
Na mambo mengi, sio lazima unipeleke.
Umeona hiyo?
Umeona kitu gani?
Kwa kiti chako hiki hapa bwana, njoo kae bwana Saiba.
Mdomo huo, mdomo huo. Mdomo huo.
Mambo shwari.
Mtu mkubwa.
Muhammad Wa kwanza.
Wa kwanza.
Muhammad Muhammad
Wa pili. Wa tatu.
Kijana, unasema unaitwa nani?
Daniel Kizito.
Na umewahi kuoa kabla?
Ya, nilioa lakini kwa bahati mbaya mke wangu alifariki.
Sorry. Na mlikutana wapi na binti yangu?
Tukutana na supermarket baba.
Sikuulizi wewe, nyamaza. Nataka nimsikie mwenyewe kuuliza. Sawa? Unaona kwamba utaweza kumfurahisha binti yangu katika maisha yake?
Hiyo haina matatizo mzee. Hiyo naweza.
Na unajishughulisha nini katika kupata mkate wako kila siku?
Ninafanya biashara ya tax.
Nini?
Ndio, nafanya biashara ya tax.
Yaani unamiliki taksi nyingi au sikuelewi?
Naendesha mzee, naendesha tax.
Lakini zinamuingizia hela sana baba.
Nyamaza. Unajua kijana, nakuona una nguvu na afya nzuri, lakini hiyo afya yako haiwezi kuleta chakula cha kuweza kumlisha mwanangu. Unamwona alivyo? Sitaki kumuona kama amepauka, ngozi yake asili imeondoka kwa ajili ya mateso ya ndoa. Sasa ningekushauri jambo moja. Nenda katafute kazi ya maana, kazi ambayo inatambulika na kipato kizuri. Alafu njoo muoe mwanangu. Kuna tatizo. Okay?
Okay, asante mzee.
Hey, unakwenda?
Namsindikiza.
Usindikiza? Kaa hapo msindikiza. Done. I'll see you.
Okay mzee. Okay. Okay, Sharon.
Hivi Dani, ulishindwa kumdanganya kazi nyingine yoyote?
Mimi sijazoea kudanganya bwana. Nimdanganye vipi? Alafu mimi na hatujakubaliana kwamba nimdanganye. Kwani tulikubaliana kwamba nidanganye? Alafu namdanganyaje baba mkwe wangu? Mimi sijafundishwa hivyo. Kama wewe umezoea uongo ni wewe, mimi sijafundishwa hivyo hata kidogo.
Tatizo lako ndio hilo. Unajifanya mstaarabu. Kwani baba mkwe wako yule? Mimi nilikuomba unisaidie ili niweze kubaki Tanzania.
Hivi, kwani uko chuoni kwenu kuona mtoto ambaye anaweza kukusaidia? Ukuona mtu mwingine yote mpaka nikusaidie mimi? Eh? Au mtaani unapopita pita hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia?
Wewe ni mtu niliyekuzoea na unaonekana mtu mwenye pesa zake ukivalia.
Sikiza nikwambie. Kwa wiki mbili mfululizo umeniharibia biashara yangu. Sijaingiza hata senti 5. Kila siku unanipeleka peleka, unapotaka unakwenda, weki mafuta, weki kitu chochote, wewe unaona gari inakwenda tu ile. Hujui shoti niliyoingia. Lakini nimefanya yote haya kwa sababu nilikukosea. Umenitoa hapa, umenipeleka nyumbani kwenu. Nikakusaidia bure. Hujanilipa wala mkataba ulikuwa umekwisha. Lakini huonyeshi hata chembe ya shukrani zaidi ya lawama. Sasa nakwambia kitu kimoja, toka nenda nyumbani kwenu. Mimi na wewe sina mkataba na wewe, nenda kaendelee na shughuli zako.
Dani, unanifukuza?
Sharon, mimi na wewe hatuwezi kupikika chungu kimoja. Mwenzangu wewe unadharau sana, hauheshimu watu. Mimi sikuumbwa hivyo pamoja na umaskini wangu. Na nakuapia mimi ningekuwa tajiri, nisingekuwa kama wewe. Mimi ningekuwa naheshimu watu hivyo hivyo. Niache tafadhali. Niache, nenda kaendelea na shughuli zako, niache na umaskini wangu. Tafadhali, nenda nyumbani kwenu.
Kwa Dani ndo unisaidie tena.
Sharon, nitakusaidia nini na hali yangu ya umaskini ulionayo? Sio na hali yangu nilivyo hivi. Umaskini nilionao niache nikae nao. Sina cha kukusaidia mimi.
Ah, basi poa, mimi naenda.
Wewe nenda bwana, acha mimi nitafute usingizi kwenye kigodoro changu hiki. Niote ndoto zangu na mimi niwe mtu kidogo. Siwezi kabisa. Mtu gani una shukrani bwana? Kila unachofanyiwa wewe huoni. Mko mtu aina gani wewe? Ah, nimechoka mimi.
Sasa umeamua vipi mtu wangu?
Mimi nampotezea.
Eh?
Anampotezea. Wanawake watu baba. Hivi unajua wanawake makatili sana wewe, usifanye nao mchezo. Wanawake wanataka kila kitu wanachokitaka lazima watimiziwe. Tena kwa wakati wanaotaka wao. Na ukishindwa kuwatimizia hizo lawama zao, Mungu alivyoumba wale watu hata waangalie upande wa pili. Maana mtu kishindwa kufanya kitu, si unaangalia kwamba huyu mwenzangu kashindwaje? Wao hawana time hiyo. Wao ni lawama tu. Ah, mimi siwezi babu. Hivyo bwana, ninampotezea tu.
Ila Dani, kama wewe walijua hilo, kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Mara nyingi hawa huwa wanafanya mambo pasipo kujua, na sisi ndio jukumu letu kuwaelekeza.
Hivi Castro unasema kitu gani wewe? Wewe unacheza Castro. Castro. We baba, nikikuachia yule mwanamke Sharon siku hizi na kuzika. Siku hizi
Mbili.
unakufa. Sharon baba hana shukurani yule. Unajua yule sio mtu wewe. Oho, hivyo unacheza na yule mwanamke?
Ndiyo maana amekuchagua wewe, kwa sababu wewe ndio pekee ambaye umeonyesha kuweza kumvumilia yule mwanamke. Ukimwangalia sio wa ovyo ovyo, mwanamke mashallah, mwanamke mzuri yule.
Sasa unacheka nini?
Acheka nini? Nacheka Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu kukupa wewe moyo mkubwa wa kujali, wa kuvumilia, lakini kila siku we baba wewe umekuwa mtu wa kulalamika, mara Sharon hivi, mara Sharon vile. Be a man bwana, kamata mzigo na maisha yaendelee.
Sasa nafanyaje?
Unafanyaje? Acha ubwege, msaidie, msaidie yule mwanamke. Hauwezi kujua Mwenyezi Mungu amekuandalia nini.
Hivi kweli eh?
Ndio nakwambia hivyo.
Ah, kibaba kazi.
Najua.
Baba afadhali kuendesha mbaula yale mafiati ya Wasomali kuliko yule mwanamke.
Eh?
Ah, mwanamke kiboko baba. So, sio yule mzee ule mwibia suti. Sikaja kijiweni na wazee. Wamentight, wamesema wanachotaka wakuone wewe. Wako nje huko. Wewe unakwenda wapi?
Nini sasa?
Nakudanganya bwana. Kumbe muoga eh? Unajifanya mjanja mjanja muoga. Tazama.
Kwa unajifanya mjanja?
Niambie.
Moja ufanya nini? Moja ufanya nini?
Wewe ugomvi. Sikiza nikwambie Sharon. Unajua nimefikiria sana. Hakuna mtu duniani ameniamini kama wewe. Yaani nimekaa nikafikiri, hivi kwa nini Sharon mimi amenifanya mchumba wake hata kama ndio mchumba feki? Nikagundua unaniamini. Na mimi kama mwanamume mtu ananiamini siwezi kumwangusha. Nimekuja kuambia kwamba nataka nikusaidie 100%.
Eh. Ujipende. Dani baba hataki hata kukuona. Yaani hataki hata kukusikia.
Yupo?
Hayupo lakini ndio hivyo yani hataki hata kukuona.
Ah, wewe babako wewe niachie mimi. Kuhusu babako mchezo wote niachie mimi. Haya mambo mengine yote niachie. Mimi nitajua nitachezaje mchezo wangu. Lakini nakuhakikishia kwamba nitakusaidia. Wala sio na wasiwasi kuhusu babako. Sasa hatuendi.
Unaona hizi pini nilizotupia unahisi kama ninaenda wapi?
Ingia kwenye hama.
Nani kakwambia? We! Yaani kuna pini za hama lakini hizi Napanda nani nyingine bwana. Hiyo hama yako hiyo. Napanda sasa hiyo hama ya ukweli. Lakini hiyo gari yako hapana.
Sio unaenda na gari gani?
Panda vinavyopanda ndugu yangu. Kuna nguo za hama na nguo za gari nyingine.
Mzee wa suti. Mshale ni muoga jamani. Sasa unaogopa nini? Kimbia kama mshale. Na yule mzee siku akimkamata ndio atakoma. Haki ya Mungu. Nikanunue vitasa na mimi. Nazunguka kama sio gari yangu. Hii gari itakuja nunua mwenzake. Ya Mungu mengi. Iko siku hama utapata mwenzako. Iko siku hama utapata mwenzako. Oh hama. Oh hama. Hello. I love you. Sijui nikawangie wapi manake hizi gari mbovu mtu unakuwa hulali kama paka. Siku kucha unakesha.
Marhaba.
Mzee.
Marhaba.
Samahani kwa naomba niongee na wewe kidogo.
Funga zipu yako kwanza.
Wazee wengine bwana. Sasa zipu inahusiana nini na kuongea na wewe? Si nimeshafunga, kwani nikifunga huwezi kuongea na mimi? Mzee mkorofi huyu. Tabu tu. Hii ni tabu tu najipa tu. Anadhalilika tu hata sababu sioni, siku anadhalilika. Funga zipu yako, si zipu ina nini sasa? Mtizame kwanza. Kwani wewe ujisaidii wewe, wewe ukojoi wewe? Mzee. Samahani.
Daniel tena?
Eh baba.
Mzee pole na kazi. Asante sana.
Samahani mzee, sijui una nafasi kidogo kama tunaweza tukaongea kidogo.
Samahani kaka, wewe ndio mwenye ile taxi?
Eh, ya kwangu.
Nilikuwa naomba unipeleke kanisani mara moja maana gari yangu inasumbua.
Aha.
Eh.
Samahani mzee. Tunaweza kwenda.
Okay, fine.
Mzee samahani. Niruhusu nimpeleke yule dada mara moja. Alafu takutafuta nikirudi. Samahani mzee. Mzee samahani.
Nani tena?
Baba.
Kuja gari mpya?
Hapana, hapana. Hii sio ya kwangu. Mimi nimekuja na daladala leo baba. Kwa sababu naogopa nikija na taxi abiria tena nitasumbuka, nitashindwa kuongea na wewe. Samahani nakusumbua baba, najua. Lakini nilikuwa naomba kuongea na wewe kama kuna uwezekano.
Yeah. Tuongee.
Naweza kuongea? Samahani mzee, kwa kusumbua.
Napenda sana makaroni. Tena
Na hiyo nzuri. Mafuta mzee? Haya, ana koresha.
Haya.
Nzuri.
Olive oil, eh? Yeah, haina cholesterol.
Kuna
Ketchup. Napenda American ketchup. Eh, nikumbuka I think this is enough for today. Sawa. Ulikuwa unataka kuniambia?
mimi nilikuwa nataka tuongee kuhusu Sharon mzee.
Sharon? Amefanya nini Sharon?
Unajua mzee, Sharon ni mwanamke wa tofauti sana kuliko ambavyo wewe unamwangalia. Na ameniambia kwamba unataka umpeleke nje kwa masomo.
Ndio, ni kweli. Kwani fursa yangu pata wewe ungekataa?
Mzee, nilipopigika huku duniani ningekimbia kweli kweli. Ningekimbilia haraka sana. Lakini sasa Sharon haangalii baba maisha kama ambavyo mimi na wewe tunaangalia.
Yeye anaangalia.
Sharon anataka maisha ya kawaida tu, hataki haya maisha ya juu juu hivi. Haya maisha ya kwamba sijui anatakiwa aishi hivyo, akae Mbezi, sijui aendeshe mavogu. Yeye haangalii hivyo. Unajua baba, mimi namjua Sharon vizuri kuliko mtu mwingine yeyote.
Wewe
Si ndio maana amenichagua niwe mchumba wake? Sharon amenichagua mimi, hakuangalia kwamba mimi naendesha taxi ama nina uwezo wa kumpeleka nje au sina. Hakuangalia hivyo vyote. Yeye anachojali kwangu ni kwamba nampa furaha.
unajua kijana, ni ndoto na ndio matamanio ya kila mzazi kuona kwamba mwanae anapata maisha bora, anapata elimu bora. Na mimi nafanya hivyo kwa Sharon. Nataka kumpa the best education. Na sitaki awe na kampani hizi za watu wapuuzi. Kwa sababu nataka eventually ajitegemee yeye mwenyewe. Hiyo ndio lengo langu.
Ndio mzee. Na mimi nakubaliana na hayo. Sharon anahitaji na anastahili maisha bora. Kabisa.
Unaona wewe unaweza kumpa Sharon maisha bora?
Ukinipa, ukikubali mimi niwe naye na akabadili mwenendo, Sharon atakuwa na maisha bora. Hii haina tatizo mzee. Hii nakuahidi kabisa.
Vijana wanaonekana una busara na pia una huruma na ukarimu. Sasa sijui unaweza kupata fursa kesho jioni kuja nyumbani.
Bila shaka mzee.
Okay. Karibu.
Asante sana. Mzee, si tunachukua unga?
Hey.
Achukua iko kilo, niweke hapa mgongoni tu baba.
Mgongoni?
Haina neno. Niweke tu. Iko si kilo 50 hiyo?
Lakini baba, kwa Dani ninavyomfahamu, baada ya wiki 2 kutimiza milioni 5 ni ngumu dadi.
Hicho ndio kipimo cha wanaume wako.
Na to have such a beautiful girl, itabidi atimize hilo sharti. Na atakapotimiza ni kweli ataweza kuishi na wewe. Kinyume cha hapo, na atakaposhindwa kufanya hivyo, ina maana kwamba utarudi katika himaya yangu na utafanya kile ninachotaka mimi kufanya. Sawa kijana? Na mimi ndio mwamuzi wa mwisho, hakuna mtu mwingine. Sawa kijana? Karibu sana.
Wewe huna mahali unaweza tukachukua?
Dani. Mimi naona tuachane na huu mchezo unaofanya.
Kwani wakati unaifikiria ulifikiri ni rahisi?
Mimi nilijua nikikutambulisha kila kitu kitaishia pale. Na nitabaki kuendelea kusoma Tanzania. Wewe utabaki na mambo yako na mimi nitabaki na mambo yangu. Lakini ilipofikia naona inakuweka katika wakati mgumu na mimi pia inaniweka katika wakati mgumu.
Maji nimeshavulia nguo. Lazima niendelee mbele. Nikisema niache sasa hivi nitavunja heshima kwa baba yako. Heshima yangu itavunjika na ya kwako pia itavunjika.
Wewe utaitoa wapi hiyo milioni 5? Unajua mimi sioni sababu ya wewe kuhangaika, kuumiza kichwa. Ni bora tu mimi nikae na baba, nimwambie ukweli basi.
Hapana. Usifanye hivyo. Unajua nafanya haya yote sio kwa ajili yako tu, kwa ajili yangu pia. Oh yeah, kwa ajili yangu pia. Wacha nifanye kitu kikubwa katika maisha yangu kwa mara ya kwanza. Wacha nipigane nitafute hii hela.
Wewe utaitoa wapi?
Hata mimi sijui nitatolea wapi hii hela. Ukiniuliza nitafuta wapi sijui, lakini lazima niipate.
Kiboko.
Oya, babu vipi? Mbona unashangaa shangaa? Wakaa hujawahi kukaa kijiwe babu?
Oya vipi?
Poa, namna gani chogo?
Baridi inakuwaje?
Ah, fresh inakuwaje?
Poa, vipi chogo?
Fresh Castro.
Poa poa. Bwana mshikaji wangu anaitwa Dani. Nimemleta hapa kama namna gani mpe mchongo. Si unajua wewe mfalme hapa nini?
Hivi Castro, michongo gani unatuletea maskani?
Mchongo gani vipi?
Pigo hizo unazotuletea maskani pigo gani? Uso mwelo, uso mwelo huyu.
Sio mwela. Huyu mchizi mimi namjua, anafanya naye kazi nini fresh yani.
Poa. Kama vipi potea?
Tubage.
Potea tomorrow namna gani?
Tubage. Tubage.
Potea njoni kesho.
Poa basi wana, au sio?
Haina no.
Afu kila siku ujue mimi nakuwa naambiana michongo ya kuna namna gani maskani mkuleta watu wenu ajabu ajabu itakuja kwa mieyusho hapa. Juzi kati dogo kaisha hapa ujue.
Sikia kiongozi, lakini Castro si mtu wako.
Wewe sitaki kubishana na mimi. Unaweza kana mtu huyu hapa utampa mchongo gani huyu bongo utampa mchongo gani huyu hapa? Ukimwambia ruka ukuta ataruka huyu.
Lakini si mtu wako kiongozi.
Kikinuka atafanya nini huyu hapa maskani?
Kiongozi.
Mimi sipendi kubishana ujue.
Poa.
Nitakuja nimchome mtu alizini ujue.
Poa. Castro mtu wako kiongozi.
Mwanangu ngoja nikwambie kitu. Mimi nimeshaishi maisha mabovu sana mpaka usahau hapa, nasikia? Hapo mimi sio kawaida yani. Unanielewa?
Poa bro, punguza hasira. Poa.
Wewe ndina kama ile hapa rafiki yangu tumbo utaipa mchongo gani? Ukimwambia ruka ukuta ataruka huyu.
Poa bro, ishatokea tena. Poa. Sisi jamaa mwanao akaja hapa.
Binafsi kwamba nimefurahi zoezi tulivyofanya. Kazi imekwenda vizuri. Ni kwamba kila kitu ambacho kimefanyika katika mchongo huu mimi nimeappreciate, nimekubali. Alafu wewe sikiliza, nishakwambia acha kuvuta sigara, vuta bange, toa tomu, one kwa mbili, nganga, vuta bangi.
Poa poa.
Acha kuvuta vuta masigara, utakuja kutoboka kifua.
Poa.
Nadhani umenielewa brother. Nimekubali na nina imani kwamba tutafanya kazi vizuri sana. Na kuanzia leo nitaka nimwambie brother Dani. Juzi nilikuwa na temper fulani hivi akati tunakuja kwa ni tofauti. Umeelewa? Ni kwa sababu yule Castro. Juzi kati kasababisha kuna dogo mmoja tuko naye lakini amepumzika kidogo home, sio? Kakamatwa, nimeenda kutoa mimi milioni 2. Umeelewa? Sababu ningehapo watu kaenda kula bata rafiki yangu. Nimetoa milioni 2 mimi kumtoa yule mtoto polisi. Sasa mimi siwezi kukubali kuona vijana wangu wanaozea jela. Kati sisi tunapiga kazi na tunaingiza hela. Au vipi bwana? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaenda kumchomoa. Yaani yule amekaa anapenda mambo ya wanawake na nini. Mimi mind piga hizo maskani.
Tumtengeni kijiweni yule. Hata kule kwenye taxi tutamfukuza kama ni hivi.
Mimi naona itakuwa hivyo. Alafu kitu kingine ni kama nilivyowaambia kuanzia leo.
Jamaa huyu.
Kama inatokea kwamba mimi sipo kuna tatizo lolote la msingi, brother Dani ndo anashika nafasi.
Au vipi?
Unamcheki brother, kila kitu kinakuwa kinaenda
Wewe umegewa jukumu kubwa
Gera Dani
sawa.
sana.
mwamba, Dani mwamba.
Yaani umegewa jukumu kubwa sana yani.
Au sio bwana? Na kingine brother Dani, kuanzia leo sitokaa chini mimi na wewe tukapiga dili ya milioni 5 milioni 10. Mimi nataka nikupe dili tupige hela za maana, kwa sababu unajua nilikuwa nakosa strength katika mambo yetu. Uendeshaji wa gari unaendesha wa viongozi akati wananiambia ile ni magic.
Shakespeare.
Umeelewa? Kwa hiyo nitakupa dili za kuanzia milioni 100, milioni 200, tukipiga tutoke mazima, yani tunachomoka mazima.
Daka chogo! Come on!
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Tulia.
Niache niende kwa wenzangu bwana.
Tulia.
Kuna nini?
Miaka mitatu. Miaka mitatu nimesoma Urusi kwa ajili ya kudili na watu wanene kama wewe. Tavunja vunja hii miguu, tatoa hii sifongo yote.
Nimefanya nini jamani?
Afande, peleka kituoni.
Nimefanya nini?
Tulia! Simama twende, simama. Simama.
Afande, niko mtaani kwangu. Niko mtaani kwangu afande.
Nitavunja hiyo miguu.
Wapi sasa unanipeleka wapi? Mimi nimefanya nini?
Una uhakika vitu vyote ulivyoingia navyo vimeandikwa hapa?
Ndio afande.
Una uhakika?
Ndio.
Maana hapa nimeandika mkanda, simu na viatu, ila pesa hukunipatia. Sawa?
Ndio afande.
Unaleta ujanja ujanja wa ajabu. Twende.
Taratibu.
Captain. Unamjua nani?
Simfahamu.
Captain, samahani sana.
Acha nikapumzike.
Samahani sana bwana.
Wacha nikapumzike ndani.
Samahani sana.
Hapa.
Toka nje.
Niache nikapumzike.
Captain, samahani.
Niache nikapumzike.
Samahani sana Captain. Captain.
Wacha nikapumzike.
Tumalize kitu uzima Captain.
Kamanda, wacha nikapumzike. Mimi napigana vita, navuliwa mikanda hivi, mtu mzima hivi.
Samahani sana Captain. Alikuwa hatambui kijana huyu.
Nchi yangu mwenyewe, nimepigania nchi yangu mwenyewe. Hivi unanifahamu vizuri?
Captain, kijana alikuwa hatambui huyu.
Captain Masanja, unamfahamu?
Nakutambua Captain.
Uliza Somalia, uliza Sudan, juzi tumemaliza kule wapi kule? Komoro. Tumemaliza Komoro juzi. Sasa nchi yangu yenyewe inadhalilika.
Samahani sana Captain.
Nitaleta askari wenzangu, nitaleta vifaru, nitavunja vunja mimi hapa.
Chonde, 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 chonde. Chonde, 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 chonde.
Niwapigie simu vijana waje na vifaru.
Chonde, hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Lete vitu vyangu.
Sogea huko.
Akatengeneza gari na wewe.
Hama hiyo.
Tumbo tu hela yote tu.
Mungu wewe unayo? Wewe unatuma. Twende nyuma, twende nyuma. Twende tuipaki pale nitafute fundi, nimlete fundi wake. Wewe unayo, si afadhali mimi nasukuma, wewe unayo ya kwako hii. Hama!
Mimi sisukumi kupata hela, unakula peke yako. Unakula peke yako hela.
Na hapa cheni va bwange. Unaona bwana? Basi wakanichukua na defender yao mpaka kituoni. Captain, sitaki mchezo hapo. Ungeniona nilivyopiga suti mwanangu.
Mshikaji wangu una bahati sana.
Wewe acha tu. Katika maisha yangu nasema kila kitu kinatokea kwa sababu. Nilikuwa sijui kwamba kwa kumsaidia Sharon iko siku na mimi idea ile ile itanisaidia.
Kaka, umeongea kuhusu Sharon. Hebu nieleze ni shilingi ngapi umetengeneza wewe na Chogo?
Chogo? Katika maisha yako usinitajie huyo mtu anaitwa Chogo. Yule ni jasusi. Sijawahi kuona mtu balaa kama Chogo. Chogo hafai. Kweli nimepiga shilingi milioni 1 kwenye ile dili. Lakini sitaki hata kumuona. Hata akiniita siendi. Ah, Chogo mwenda wazimu bwana. Mtu anatisha jamani.
Lakini mimi mwenyewe nashangaa ni kwa nini wanajiingiza kwenye mambo kama hayo na huyo.
Ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu kuriski wewe ndio umesababishia. Wewe umeniambia nimsaidie yule mwanamke nisiogope, sijui nifanye kazi siku 10. Wewe ndio ulikuwa unanitia moyo kila siku.
Ni kweli. Mimi ndio nilokushauri msaidie yule mwanamke. Lakini mimi sio mfalme njozi wa kujua nini kesho kitakutokea.
Ah, hapa. Hiyo unajua mimi saa nyingine hata mimi najishangaa. Najishangaa sana. Sijui kwa nini bwana, yaani moyo wangu ulivyo. Moyo wangu uko radhi kufanya kitu chochote kwa ajili ya Sharon. Hata kama kina hatari, hata kama sikiwezi, yaani mimi niko tayari. Yaani Sharon anitume kokote mimi nakwenda unajua.
Nikwambie kitu. Wewe unampenda Sharon.
Nani?
Wewe.
Nafanya nini?
Funguka baba, funguka, Sharon unampenda. Nakwambia. Unajua nini? Mimi siwezi kuamini ni kwa nini unafanya yote haya unayoyafanya, halafu unaniambia unajishangaa, haujielewi, sio nini, mapendo hakuna. Acha ubwege wako.
Inawezekana kweli nampenda Sharon. Lakini kiukweli nakwambia kiukweli kabisa.
Sharon.
Najua nafanya yote haya. Najua nafanya yote haya na yeye hawezi kunipenda katika maisha yake. Unaona mimi nilivyo? Mimi na Sharon wapi na wapi? Hawezi kunipenda katika maisha yake, lakini nataka nifanye ajue kwamba naweza kumsaidia kwa chochote kile. Hata kama yeye anipendi potelea mbali. Ila ajue niko tayari kufanya chochote, hata kuua mtu niko tayari kwa ajili yake.
Sharon.
Sharon kafanyaje? Sharon. Umekuja saa ngapi mshikaji wangu?
Wewe usiniguse na usinisogelee. Nisikize dada, nikwambie. Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, muda huu, sitaki unijue kwa lolote na sitaki unisaidie chochote. Sawa?
Ngoja nikwambie Sharon. Nisikilize basi.
Niachie.
Sharon.
Kasikia maneno yako kaka, mwache, mwache.
Kasikia wewe uko hapo unakaa, mimi natengeneza gari. Kwa nini hata usinistue kwamba mtu kasikia?
Sikumuona.
Hivyo shikaji na nyinyi mpo mmekaa nyuma kama maskari huko, hamna mnachofanya, mnashinda hata kunizuia.
Aituambia tusikwambie.
Ule tu bwei. Kwa hiyo ukiambiwa nyamaza na unanyamaza. Unashinda hata kukohoa. Lakini kwa nimesema kitu gani kibaya jamani?
Muonekana ukilalamika kama sijui nini nini, utajitahidi, unaona haukuwa hivi.
Sharon. Naomba unisikilize basi. Nataka kuongea na wewe.
Dani, sina muda wa kukusikiliza. Najua unanipenda na ndio maana unafanya haya yote. Lakini mwisho wa siku hakuna chochote utakachofaidi.
Ni sawa, lakini ungenisikiliza kwanza labda ungenielewa nini nataka kusema.
Unasemaje?
Unajua unavyofikiria mimi sifikirii hivyo. Ni kweli ndio nakupenda, lakini kupenda sio lazima umiliki.
Unamaanisha nini?
Kwani mtu ukimpenda lazima ndio wa kwako kama unampenda kweli? Mimi nakumbuka kuna taxi driver mwenzetu pale anaitwa Lora Masai. Mtu mzima aliwahi kuniambia kitu siku moja. Anasema ukimpenda mtu sio lazima umpate. Lakini unachotakiwa wewe kuhakikisha ni kwamba anapata furaha katika akili yake, anakuwa anajua kwamba yuko mtu anaweza akafanya kitu chochote kwa ajili yake. Wenyewe wanaita maximum care. Hivyo vingine vyote niachie mimi. Mimi sio lazima wewe nikupate mimi, wala mimi siko huko.
Dani, ondoa mawazo hayo katika akili yako. Kwa sababu niliamini utanisaidia kama rafiki na nikuchukulia kama rafiki. Lakini sio vinginevyo. Na naona kama naendelea tu kukutesa. Kwanza nisamehe kwa hilo.
Lakini si mimi mwenyewe ndo nataka. Mimi mwenyewe ndo nataka kusumbuka. Si uniache mimi nisumbuke mwenyewe bwana.
Listen. Imefikia wakati wa kumwambia babangu ukweli. Na naamini haya yote niliyataka mimi. Na chochote baba atakachoniambia nitafuata. Naona hii issue ishie hapa tu. Kwa sababu naona unajisumbua. Mwisho wa siku hakuna chochote utakachokipata. Asante Dana.
Hivyo unakosea. Haki ya Mungu nakwambia hivyo unakosea sasa. Huo ndio ukorofi nakwambia sasa.
Sharon, mimi nilikuwa chumbani lakini nilikuwa sijalala. Lakini nasikia movement zako. Mara uende sitting room ufungue TV, mara uje chumbani kwako, mara uhangaike huku na pale. Una tatizo gani?
Hapana dadi, hakuna tatizo.
Sharon, najua mimi babako. Huwezi kunificha kitu. Mimi najua wewe katika hali zote utakuwa. Eh? Au inamhusu Dani?
Nahisi simtendei haki Dani.
Haki gani ambayo mtendee Dani?
Anahangaika kwa ajili yangu.
Ni kwa sababu unampenda.
No dadi, sio kweli.
Kwa nini useme sio hivyo? Hivi jiulize, wewe umewahi kumwonea huruma au kumsaidia mtu mwingine kama unavyomsaidia Dani?
Mimi sijawahi.
Ni kwamba mtu unampenda kwa dhati, wakati mwingine unaweza kuwa hujamfikiria, sababu wakati unapokuwa naye fikira zako zinakuwa kwingine.
Dadi, mbona sikuelewi?
Na maana kwamba ile kuoneana huruma, ile kuwa bega kwa bega na ile kusaidiana ni dalili kwamba unampenda. Lakini wewe kwa Dani ni kwamba hujaonyesha unampenda kiasi gani.
Dadi, hata kama nampenda, hainizuii mimi kumuonea huruma. Na sipendi ateseke kwa ajili yangu.
Ukijua kama unampenda, utaacha kumwonea huruma, utaacha kumsaidia, utaacha kuwa bega kwa naye bega kwa bega. Unajua mimi na mama yako tulipokutana hatukuwa na mali, lakini mimi nilikuwa nahakikisha kwamba nampenda, namjali na kuwa naye karibu sana. Kwa hiyo naomba mwanangu uweke maneno hayo katika fikira zako. Unasikia? Twende tukale.
Thanks daddy.
Hivi simshai kuona watu wanajiua kwa ajili ya mapenzi? Watu wanajiua, mapenzi yanaua ndugu yangu. Angalia usio kaingia katika mkumbo huo, tutakupoteza. Wewe endekeza tu. Mimi simo.
Unaenda wapi sasa? Eh?
Usiponiona leo, nisipokupigia simu, nitakupigia simu kesho.
Wapi?
Mimi. Kuna maana kwenda.
Umesema kiasi gani?
Milioni 6 kaka. Milioni 6.
Sawa, milioni 3.
Sharon, unaenda chuoni?
Daddy. Yes, Daddy.
Nimefurahi sana na mahudhurio yako. That's very good. Sikia umebadilika. Una tabia nzuri. Safi sana.
Yeah. Actually, Daddy, kuna kitu nataka nikwambie.
Hello. Yeah, I'm coming. Yes. Nitakuona jioni. Yeah, I'll see you in the evening. Inabidi nitoke sasa hivi. I'm going out.
Oh.
Sharon, mbona siku hizi unatutenga jamani?
Kwanza samahanini, naomba mnisamehe. Sio makosa yangu. Ni makosa ya ubize tu, nakuwa niko bize sana. Unajua na mambo mengi na sio kila siku unatakiwa uwe mtu wa good time. Sometimes unatakiwa ufanye mambo mengine. That's why inakuwa sionekani.
Sharon, unatuomba msamaha? Mbona umebadilika sana siku hizi? Kama sio yule Sharon tunayemfahamu.
Unajua sio kila siku mtu unatakiwa uwe mtukutu. Sometimes mtu unakuwa, akili zinakuwa, kwa hiyo inabidi mtu ufanye mambo ambayo ni mazuri, you know? All right, babies. Yes, naenda lecture.
Yeah.
All right, you guys take care of yourself, then bye. All right, baby. Okay. Take care. All right, take care. Daddy, huo ndio ukweli.
Kwa ina maana Dennis sio mchumba wako?
Hapana baba.
Hodi wenyewe. Hodi hodi.
Karibu.
Asante sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba, karibu kijana.
Asante sana. Mzee, kwanza naomba unisamehe nimechelewa sana.
Dani, umefuata nini hapa?
Leo si ndio siku yangu ya ahadi? Mzee, kwanza naomba unisamehe baba yangu kwa sababu usafiri ulikuwa wa taabu kweli. Lakini namshukuru Mungu nimefika. Sasa baba, sikufanikiwa kupata shilingi milioni 5 kama ulivyoniagiza. Lakini angalau nimejaribu.
Dani, umepata wapi hela zote hizo?
Usijali Sharon. Mzee, hizi hazijafika milioni 5 kama ulivyoniagiza, lakini nataka kuahidi kitu kimoja. Mimi Daniel na uwezo wa kumfanya Sharon aishi kwa raha katika maisha yake kama ukinikabidhi awe wangu. Nataka kuambia kitu kimoja, naomba uniruhusu kwa sababu nitatimiza ndoto zangu na mwenzangu na yeye atatimiza ndoto zake.
Dani, nimeshawaambia wazazi wangu ukweli wote.
Ukweli wa nini?
Nimeshamwambia baba ukweli wote.
Ukweli? Sharon, si nilikuwa natimiza ahadi yangu, sio tulivyokubaliana? Na unamwambia baba ukweli kuhusu nini sasa? Sasa mimi nafanya nini? Sharon, unajua hela imetoka wapi? Like Mungu akufungue macho ujue nimepata wapi hela wewe. Wewe hujui hela imepata wapi, ndio maana unaropoka tu. Sharon, unamwambia baba ya nini sasa? Sasa umemwambia ya nini?
Ni mboga sana.
Kaka, wewe ni ndugu yangu. Hii gari nimekupa toka jana. Usiku umehangaika nalo, leo unaniletea 5,000.
Kaka hiyo balaa balaa hiyo. Mimi nakushauri kangaita kwenye gari kama kuna mafuta. Je, ile geji inapanda mshale huko uko kwenye hali nzuri? Hapo utakapojua kama huyu kakuibia au hajakuibia.
Kaka, jana ilikuwa Blue Monday.
Mdosi hajui Blue Monday wala Yellow Monday, unalijua hilo?
Kwa hiyo ukisikia unyonyaji ndio huo, kwa sababu mtu kama unamsaidia kila kitu atakufikia.
Sharon.
Jamani, hii mpya hii.
Sharon huyo.
Sharon. Hey. Ukisikia wanawake na maendeleo ndio hivi. Umekuwa dereva taxi. Umeamua kuwa dereva taxi.
Mambo ni aje Sharon?
Inakaje?
Poa.
Poa shwari.
Poa, niambie.
Kizito, ulijua nimekutosa nini?
Mwanamke, mbona uachi uchizi wewe?
Asa Kizito, nikiacha uchizi mimi nitaboa sana kama wewe unavyoboa usipokuwa na text. Unaboa?
Naboa. Kwa hata hivyo leo kumetokea mambo hapa, tutakaa tuongee. Ndugu yako mwenyewe mtu anaweza akakutesa. Hai, leo umemwibia nani?
Nimpone nani? Mzigo wako huu.
Kwa serious bwana. Acha usifanye hivyo.
Zawadi yako kutoka kwa mkwe. Unafikiri kazi ndogo ile? Si umefaulu mtihani?
Baba umetoka baba.
Zawadi
Umetoka baba.
bado tu kutafuta dereva.
Sasa mimi nitaendesha nini?
Ah, baba. Huyu ni dereva wa mtoto wake mimi.
Ina maana kwamba mzee anasemaje sasa kuhusu?
Mimi na wewe nataka nikaishi ghetto, kula maandazi na chai.
Bwana.